Harvest Bank, mke wangu huko Vodacom, afu tukafanya biashara ya kutembeza hivi vikopo huko kama machinga. Kwa hiyo tukakataa, sawa. Mwaka 2012 mwezi wa tatu tukaisikia kwa mara ya pili, but this time tulisikia kwa mtu ambaye anaifanya hii biashara very serious, na siku zote waga na tunamshukuru na kumwombea Mungu yule dada ambaye alikuwa ni family friend, mke I mean, ni rafiki wa mke wangu pia, anaitwa Judith Charles. Sema leo hayupo kwenye biashara, okay? Lakini siku zote tunaomba, tunamshukuru Mungu kwa yeye kuweza kutuonyesha hii biashara. Nakumbuka ilikuwa usiku wakati amemtumia mke wangu message kumwambia okay, ilikuwa siku kama Alhamisi akimwomba, naomba tuonane Jumamosi kwa sababu kuna maamuzi nataka niyafanye, kwa naomba niwashirikishe ili muweze kunishauri kwenye kufanya maamuzi. Kwa mke wangu akanionyesha ile message, hebu muone Judy anaomba tukutane tumshauri. Kwa hiyo kwenye kuangalia ile message, mimi mawazo yangu nikamwambia mke wangu kwamba unajua Judy ametoka kwenye ndoa hivi karibuni, kwa hiyo atakuwa wamegombana, wanataka kuachana.
Mmesikia mbinu za kualika? Ametoka kufunga ndoa.
Sawa, maana alikuwa ametoka kufunga ndoa, kwa hiyo atakuwa wamegombana, wanataka kuachana, kwa hiyo anatuita sisi kwa sababu tuko kwenye ndoa muda mrefu, tukamshauri. Kaambia hem, twende. Kwa tulipokwenda ilikuwa Sinza kwenye baa moja tumekaa, akawa amemuita Blandina, Blandina akaja akaanza kuelezea biashara, sijui akafungua, akawa anatuonyesha kuhusu Forever. Mimi nikamwangalia mke wangu, kaambia tena jamaa, okay. Ilikuwa tuondoke, lakini cha ajabu Blandina wakati ana share her story akawa anasema kwa mwezi anatengeneza milioni 12 kwa mwezi. Okay, hiyo ilikuwa 2012. Okay, kwa hiyo mi I was shocked kwamba okay, huyu binti mdogo na miaka sijui 27 sijui anatengeneza milioni 12. Kwa hiyo ina maana huyu anaweza akaniajiri mimi nikae nyumbani kwake nimfagilie, alafu mshahara wangu ambao nalipwa kazini hela yake ya mwezi mmoja akanilipa mimi kwa miezi 12, bonus yake ya mwezi mmoja akanilipa mimi miezi 12 na zaidi pengine, unaona. Kwa ile hela alivyotaja ile hela ndio ikatufungua macho kwamba okay, hebu tuulize inakuwaje. Kwa hiyo mimi na mke wangu tukaanza kuuliza zaidi kutaka kujua kwamba okay, how do you do? Kwa hiyo akatuonyesha, akatuambia Forever, in Forever we are doing only two things. Tunafanya vitu viwili tu kwenye kugenerate income. Kitu cha kwanza, we sell the product. Sisi tunauza product. Kitu cha pili, then tunawaonyesha wengine fursa ya kuweza kufanya biashara, nao wawe wafanya biashara kama sisi. Kwa ukifanya hivyo vitu viwili, una uwezo wa kutengeneza kipato kikubwa na pengine kutuzidi. Kwa hiyo alivyotuonyesha hapo, nakumbuka tulivyoondoka, mimi mke wangu ananiambia umeona ile biashara, kwa hiyo na sisi tunaweza tukafanya. Unajua wanaume siku zote si unakuwaga wagumu kwenye kuamini vitu rahisi rahisi rahisi. Kwa hiyo akawa naongea, akawa namsupport tu, ah, okay sawa. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, nakumbuka huo usiku wa mke wangu wa kulala, sawa, kaanza kuongea kuhusu product, tunaendaje kuanza, hela tunaipata wapi?
Kama hela tena ulale ndugu yangu.
Okay, kwa hiyo akaanza kuhangaika kwamba okay, tunaipata wapi hiyo hela ya kuweza kuanza. By that time ilikuwa kiingilio kuwa full mwanachama ilikuwa 750,000, au unaweza ukaanza kwa nusu ambayo ni 375,000. Okay? Kwa hiyo imagine watu wawili wafanyakazi 750,000, hatuna ya kuanza biashara, lakini pia nusu yake 375,000 hatuna hiyo pesa ya kuanza biashara. Kwa hiyo then ikabidi tuanze juhudi binafsi za kuweza kupambana na kuweza kuipata hiyo pesa. Tunashukuru Mungu kwa sababu mke wangu alikuwa na jicho la tatu wa kuweza kuona vizuri, then tukaanza kupambana kupambana, then tukapata hiyo pesa 375,000. Tukampigia Blandina akaja, tukamlipa, akaenda huko Banda la Ngozi, akaenda kuchukua product, then akatuletea, tukakaa naye chini, akaanza kutufanyia orientation. Then safari yetu ikawa imeanza, ilikuwa mwezi wa tatu 2012. Okay? Na Tunajua na najua tunapoanza biashara wote tunakuwa kwenye level moja, na hata changamoto zile ambazo si tulipitia na wewe pia unaweza ukapitia kama unaenda kuanza biashara, sawa, au unaweza ukawa uko kwenye biashara unazipitia hizo changamoto. Nilikuwa naongea na Leader Diana, kama niuliza changamoto ya kwanza ambayo mlikuwa mnapitia ni changamoto gani, kaambia ni kukataliwa, sawa, rejections, sawa, kukataliwa. Okay? Unapoisikia hii biashara kwa mara ya kwanza unaona kwamba okay, kila mtu ataenda kujoin kwako, sawa. Wale watu ambao wamekuzunguka unakaa unawafikiria kwamba huyu ataenda kujoin, huyu ataenda kujoin, lakini kusema kweli wale watu ambao wanakufahamu hao hawato join. Watu ambao huwajui ndio watakwenda kujoin kwenye biashara yako, lakini haimaanishi kwamba hawatokuja kujoin. Ipo siku. Kwa nini watu ambao wanakufahamu hawajoin? Ni kwa sababu wanakujua, si ndio? Ni kwa sababu wanakujua vizuri, sawa, na wanakujua we Kija, sawa, kwamba okay, nini ambacho amefaidika, maisha yake yamebadilika, afu maisha hayajabadilika, si ndio? Kwa hiyo watu ambao wanakufahamu wanataka kuona vitu ambavyo vinaonekana, waone kwako, sawa, waone kwamba okay, una safari, Kija anasafiri Forever, kuna safari umeshasafiri Forever, kuna pesa, sijui utapata makazi mazuri, huyu ameshapata. Wanakuona maisha yako ni yale yale, kwa sababu ndio umeanza. Na Forever it's not a get rich quick business kwamba you join today then tomorrow utafanikiwa. Ni mchakato, si ndio? Sasa wanapoona vile vitu havipo kwako, alafu unaambia biashara kubwa, they will never join, sawa. Lakini usisahau kwamba watu unatakiwa uwafikie, wajue kwamba today we uko na Forever, sawa. Usiogope kuambia watu wewe unafanya biashara na kampuni ya Forever, wewe ni mfanyabiashara na kampuni kubwa ya kimataifa Forever Living Product. Make sure watu wote wanajua, kwa sababu siku wakianza kuona mafanikio hao watu watarudi tena kwako, sawa.